Hadija sio mtu mzuri, yeye ndo ananiharibia mtoto wangu. Yaani mimi nalia na ule msichana, yule msichana mbaya sana, mimi ananiharibia familia yangu. Kwa nini ananigombanisha mimi na mwanangu?
Juma, mama analia mbele yako.
Mwache alie. Mwache alie mama. Mambo akataka mwenyewe, wanga akataka mwenyewe. Kwa hiyo mwache alie mama, ataendelea kulia na ubaya yake anaofanya, mwisho siku ni aibu. Ubaya aibu ni yani mwisho ubaya ni aibu. Kwa mwache alie mama.
Jumla hata kuongea mimi siwezi. Kwa hapa alipofikia, kwa maneno mimi Juma anaoniambia, mimi namwachia tu Mwenyezi Mungu atanilipia. Kama kweli Juma mimi nilimzaa katika tumbo hili, nilimbeba tumboni miezi 9. Nimemlea kwa uchungu na nimemzaa kwa uchungu. Leo mimi Juma inaniuma.
Pole mama, usifa. Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu? Kama ilivyokuwa kawaida chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Ni nadra sana kuwakuta mama na mwana, lakini leo waliokaa mbele yako ni mama na mwana, na machungu makubwa anayo mama kwa yale anayofanyiwa na kijana wake aliyemlea mwenyewe, amemzaa mwenyewe. Akipata matatizo yeye ndo kuingilia, lakini kuna mambo fulani mama anasema hayaendi sawa. Tupo nao hapa kupiga nao story. Kama kutakuwa kuna lolote, kijana naye atoe ya moyoni, mama atoe ya moyoni, nini tatizo tujue. Mama, habari ya leo?
Salama.
Mama, naona umejiinamia hapa. Vipi, kwema?
Ah, kwema.
Bro, tunakujua muda sio mrefu sana kulikuwa kuna matatizo hapa katikati. Ikawa ndio hivyo. Vipi habari yako kwa leo?
Ah, salama kabisa.
Uko poa?
Ah, niko poa.
Mpo na mama hapa bwana. Ni mara ngapi kwanza wewe unakaa na mama unaongea ongea naye kidogo?
Ah, hii ni mara kwanza hii.
Mara ya kwanza kukaa na mama hivi hadharani hivi, mnaonekana hadharani.
Ni kweli ni mara kwanza yuko na mama Zalani.
Mama, unaonekana kama unamtenga hivi kijana, sio mara nyingi sana kukaa pamoja.
Amna.
Kawaida.
Kawaida tu.
Okay, tumekuja hapa baada ya wewe kutuita na kusema unataka uongee na mwanao mbele yetu. Kuna nini kinaendelea?
Mimi tatizo linalonisumbua kuhusiana na mwanangu, ile tabia yake ile ananiambia mimi namuingilia mambo yake, namuingilia kwenye mapenzi yake na mke wake. Yaani hicho ndio kinaniuma, ndio mpaka nimewaita.
Na ni kweli wewe unamuingilia kwenye ndoa yake?
Mimi simuingilii mwanangu, nitamuingiliaje? Na kati ndio mtoto wangu, namuingiliaje kwenye mahusiano yake? Ni ambacho kitu ambacho hakiwezekani. Ili iweje?
Tunakumbuka hapa katikati Juma alipata matatizo yale ya kuwekwa kwenye ile nyumba na mama Hadija kama msukule hivi. Yale pale ndio mlipoanzia matatizo wewe na mwanao.
Na pale ndo sosi ilipoanza na chanzo ya yote ndio yale yalotokea.
Labda wewe kuna maneno gani ambayo ulimueleza mwanao mpaka amefikia hatua ya kuwa na tatizo na wewe?
Mimi labda sina kosa nilolifanya kwa upande wake, labda kumshutumu tu mwanamke wake, kwa sababu Hadija yeye na mama yake ndo anajua chanzo cha matatizo yake huyu. Na Hadija pia yuko na mama yake, anashirikiana na mama yake. Kwa sikumtaka mimi yule mwanamke kiukweli, yani sijamwafiki bado Hadija.
Umeongea na mwanao labda ujue yeye tatizo lake nini na wewe.
Yaani mpaka sasa hivi mimi hata simuelewi kiukweli yani.
Labda Juma mwenyewe mwambie mama labda tatizo lake nini mpaka inakuwa hivyo anavyosema.
Ah, tatizo bwana, mamangu ni mbaya, mamangu ni mchawi. Mamangu ni mbaya, mamangu ni mchawi, anaingilia kwenye maisha yangu, anaingilia kwenye ndoa yangu mamangu.
Unasikia hilo mama?
Nimelisikia.
Nini wewe umejuaje kwamba mama ni mchawi? Nini kilichokuonyesha kwamba wewe unaona mama ni mchawi?
Ah, ni baadhi ya dawa anazotumia zile. Kwa hiyo nimehakiki kabisa mamangu ni mchawi, mamangu ni mshirikina. Mamangu anaingilia kwenye ndoa yangu, nisimuoe mke wangu, yote mamangu ndo anasababisha kila kitu yani. Kwa mamangu ni mbaya, mamangu ni mchawi kabisa na hakiki hiyo.
We nini kilichokuhakikishia? Umesema dawa unazotumia nani aliyekupa? Si dawa unazotumia zote alikuwa anakuletea mama yako na baba yako ndo alikuwa anashirikiana.
Ni kweli baada ya kupata nafuu vizuri na mimi kidogo nikahangaika kwenye mihangaiko yangu. Kwa nimegundua mamangu ni mbaya, mamangu ni mchawi. Sio mtu mzuri mamangu yani.
Nani aliyekupeleka kwenye hiyo mihangaiko mpaka ukapata hizo taarifa? Nani alikupeleka? Ulienda mwenyewe? Mmeenda na mkeo wa Hadija au imekuwaje kwaje?
Ah, nimeenda mwenyewe. Nimeenda mwenyewe kucheki, nimeenda mwenyewe.
Na kule ulipoenda wakasema kwa nini mama anakufanyia hayo anakufanyia? Kwamba yeye ni mchawi, anakufanyia hayo kwa lengo lipi?
Mama anafanya kwa lengo hilo, kuniharibia maisha yangu na ndoa yangu isifungwe.
Ndoa gani isifungwe na wewe tayari upo kwenye ndoa?
Mama anaweka vipingamizi vikubwa sana.
Umeona mamangu anataka vipingamizi vikubwa sana, mama ampendi mke wangu Hadija, ampendi mamangu. Sijajua sababu ni nini. Kwa mamangu ni mbaya sana, kwa sijajua ni tatizo ni nini yani.
Labda Mama Juma, Mama Latifa, watu wamekuwa wakitoa maoni kwamba mwanao bado hajapona vizuri kutokana na majibu yake anayokuwa anayatoa tukiwa tunaongea naye. Wewe unaonaje kuhusiana na hilo? Kama hivyo anasema unazuia ndoa yake kufungwa, ndoa ipi?
Yaani unajua nachoka, yani nachoka mwili, akili mpaka roho. Kwanza na yani nasononeka ndani ya nafsi. Juma kunitamkia maneno kama haya mimi mama yake. Nisitake maendeleo yake, ningekuwa mimi namtakia maisha yake yawe mabaya, angefikia hapo alipo. Hebu nisaidieni, angefikia hapo alipo huyu mtoto? Mzazi nijitahidi vipi kwa yale aliyokuwa nayo? Ukisema atakuwa kapona, labda hajapona, hapana. Ni mtu ana akili zake timamu. Ana akili zake timamu na anayoyafanya anajua kabisa anafanya hivi. Leo mimi mwanangu, hivi kweli kuna mzazi kweli anamtakia mwanae mabaya jamani?
Tunachosema hajapona kama hivyo anavyosema mama anazuia ndoa yangu kufungwa. Ndoa yake ilishapitaga miaka mingi. Saizi kilichokuwa kinatakiwa tu ni yeye arudi kwa nani? Kwa mke wake, na kwa mke wake tayari amesharudi. Hayo hayakupi dalili kwamba labda mwanangu anakuwa na tatizo?
Labda atakuwa kichwani kwake bado hakujatimia. Kwa hali kama hii inavyoenda hajapona vizuri huyo.
Juma, wewe umelelewa na mama kwa muda wote, miaka yote uliokuwa unakuwa kabla hujaoa ulikuwa unakaa na mama?
Nimekaa na mama, baadaye nikaja nikakaa na baba.
Okay. Kwa kipindi hicho unakuwa umewahi kusikia mama na tabia hizo za kichawi, au labda amewahi kukufanyia jambo ukaona hili jambo ni la kichawi?
Ni kweli
Jambo gani aliwahi kukufanyia wakati hapo kabla hujaoa?
kabla sijaoa. Kuna siku nimelala ndani nikajikuta nipo nje.
Na hayo mambo yote alikuwa anakufanyia mama?
Hii sijajua atakafanya mama, ila kwa sasa hivi sasa mpaka sasa hivi nimepeleza na kupitia dawa zangu na kwenda kwa wataalamu, nimegundua mamangu ni mbaya, mamangu sio mtu mzuri.
Mama Juma, huyu mtoto kipindi anakuwa, wewe ndio uliyemlea miaka yote upo naye. Vipi kuhusiana na hizi tuhuma nazo?
Yaani mimi nachokwambia ndugu mtangazaji, kuhusiana na Juma, Juma sijampeleka kwa shangazi, sijampeleka kwa bibi, tuseme labda nimempeleka mwanangu akalelewe. Juma nimehangaika naye kuanzia mdogo mpaka hii sasa hivi ana balee na mke juu. Leo mimi nikawe mchawi kwake yeye?
Hizo tuhuma za kwamba amewahi kuamka siku anakuta tu ameamkia nje.
Hayo ni matatizo tu ya kawaida, si unajua mjini hapa, lakini sio mimi nisihusike. Mimi mzazi nahusikaje? Hivi kuna mzazi kweli anataka kumharibu mwanae? Ila tu mimi ninachosemea, yani mimi nalia, huyu ni Hadija ndo anampandikiza chuki mimi mwanangu mpaka anichukie. Huyu Hadija huyu, hakuna yoyote. Na Hadija ndo anamshawishi Juma ubaya kwangu mimi. Yaani sasa hivi Hadija kashatoa sura mama yake kanibandika sura kwangu mimi.
Unasikia?
Hamna. Anasikia lakini hamna bado. Sio Hadija, Hadija mimi mke wangu. Mama ni mbaya kweli. Sio Hadija.
Kwa hiyo sasa kwa nini unafikia stage ya kumfukuza? Sawa mama ni mbaya. Kwa nini usitafute dawa unamfukuza mama asije nyumbani kwako? Kwa nini unamfukuza nyumbani kwako?
Namfukuza mama. Mamangu ni mbaya kweli, namfukuza. Mamangu ni mshirikina, mamangu ni mwanga, mamangu hapendi maendeleo yangu. Mbona bwana, sasa tafika stage mpaka nitafuta mpaka kazi sasa. Nitakosa mpaka kazi kwa ajili ya mama yangu. Sasa kwa nini itatokea hayo? Kwa hiyo bora bana mama abaki na maisha yake tu.
Mama mpaka ana Twitter hapa, manake huyu ni mzazi wako. Yeye anataka suluhu kwa mwanae kwa sababu hajakufanyia kosa lolote. Baada ya kumaliza matibabu yako ukarudi kwa mkeo, kaendelea kukuletea dawa. Mkeo ndio vile akasema hataki kumuona mama nyumbani. Wewe labda mke wako alikushirikisha hilo la kwamba hataki kumuona mama nyumbani kwako.
Mke wangu alinishirikisha, aliniambia hataki kumwona mama nyumbani. Umeona bwana?
Na wewe ukamwaje alivyokuambia hivyo kwamba sitaki kumuona mama nyumbani?
Nikamua, yani mimi mwenyewe nimechukua maamuzi kama hivyo unavyoona hivi bwana.
Na wewe hutaki.
Na mimi sitaki kweli. Mamangu kweli kama hivyo, mamangu nimemfukuza kwa jambo ambalo anafanya ni mambo ya kishirikina, mambo ya uongo wanga mamangu, kwa nimemfukuza mamangu. Kweli mamangu ni mchawi, nimemfukuza.
Umejaribu kuongea na babake?
Yaani hata baba yake huko nikimpigia simu ninavyomwambia haamini hicho ninachokiongea. Ninavyomwambia babake anaona kama anamsingizia huyo mtoto. Ndio kama hayo. Umehakikisha kama Hadija sio mtu mzuri. Hadija sio mtu mzuri. Yeye ndo ananiharibia mtoto wangu. Yaani mimi nalia na ule msichana, yule msichana mbaya sana, mimi ananiharibia familia yangu. Kwa nini ananigombanisha mimi na mwanangu?
Juma, mama analia mbele yako.
Mwache alie. Mwache alie mama. Mambo akataka mwenyewe, wanga akataka mwenyewe. Kwa hiyo mwache alie mama, ataendelea kulia.
Na ubaya yake anaofanya mwisho siku ni aibu. Baya aibu ni yani mwisho ubaya ni aibu. Kwa maisha mama. Sikataka mwenyewe bwana kufanya uchawi.
Haya ni mambo mabaya kwa sababu mama anajisikia huruma, anajisikia uchungu kwa vitu ambavyo tayari ameshavifanya. Alafu na wewe unakuja hivi kusema hadharani kwamba humtaki mama, mpaka anakuja kwenye vyombo vya habari manaka anaomba suluhu na wewe, basi hata umsamehe kama kweli anakosa.
Ah, mimi siwezi kumsamehe mama yangu yani. Analia tu ni aibu tu, ni unafiki huo. Mimi mbona nilikasi mbaya huko? Ndio kasi mbaya, mbona mimi sijalia ni? Kwa hiyo maisha alie mama, ni mambo akataka mwenyewe ni hayo. Mimi mama simtaki, abaki na uchawi wake, aendelee na maisha yake.
Huyu ni mama. Angeweza hata kusema mimi huyu mtoto nampa laana, lakini bado anahangaika kwa sababu anataka suluhu na wewe.
Sitaki suluhu mimi. Kwani mbona watu wanaweka wazazi wao misukule, wanaweka watoto wao misukule? Kwa hiyo hamna cha ajabu yani. Labda nitakuleka mimi msukule ya tajiri. Kwa macha baki na nini, macha baki tuna mambo yake ni.
Umeongea na baba, basi mwambie kwamba baba, mimi mama ananifanyia kitu hiki na hiki.
Baba bado sijaongea naye bado baba.
Sasa kwa nini unajichukulia maamuzi? Wewe ukishirikiana tu na mke wako mkijadiliana tayari unasema humtaki mama.
Ah, hii ni kweli. Baba sijaongea naye, lakini mimi mke wangu nimeongea naye na mimi kutoka mwezi wangu mwenyewe nimeona mama macha abaki na maisha yake tu. Abaki na maisha yake, abaki na uchawi wake, abaki na matatizo yake yote, ni abaki nayo mama. Na mimi nabaki na maisha yangu.
Mama, labda sasa hili litakuwaje?
Yaani mimi kiujumla hata kuongea mimi siwezi. Kwa hapa alipofikia, kwa maneno mimi Juma anaoniambia, mimi namwachia tu Mwenyezi Mungu atanilipia. Kama kweli Juma mimi nilimzaa katika tumbo hili, nilimbeba tumboni miezi 9. Nimemlea kwa uchungu na nimemzaa kwa uchungu. Leo mimi Juma inaniuma.
Pole mama, usifikie huko kusema Mungu atajua, kwa sababu mtoto anaweza kapata matatizo, lakini huyu bado ni mwanao. Yaani hata apate matatizo bado.
Leo mimi Juma kuniambia mimi mchawi mimi. Nilichojitahidi kitu gani mwanangu? Leo kumsimamia haki yake. Yote naulia ni mimi nalia na Hadija. Hadija ndo ananiibia familia yangu.
Pole sana mama.
Mimi hata sura yangu naiweka wapi?
Labda mama, kuna mambo fulani huwa unayafanya, labda unashiriki mwenyewe, japokuwa labda umfanyie kijana, hayo ndio yanayokufanya uwe mbaya.
Mwenyezi Mungu shahidi kwa kila ninachokiongea, niko tayari kwa lolote. Kama nilishiriki kitu chochote juu ya mtoto wangu mimi, mtoto wa kwangu mwenyewe nimemzaa mwenyewe, mimi nishiriki kumfanyia ubaya, Mwenyezi Mungu anilani. Mwandishi, roho inaniuma.
Juma, hujisikii huruma kwa haya anafanya?
Ah, sijisikii huruma, sijisikii huruma nini? Mama anafanya mabaya, jisikie huruma. Hata ukikuwa mtangazaji mama yako afanya ubaya utajisikia huruma.
Huu ushauri umepewa na nani?
Huu ushauri wangu mwenyewe ni. Ushauri wangu mwenyewe, japo yeye anasema mama yangu mzazi anasema eti Hadija ndo ananishawishi mimi. Hadija ananishawishi mimi.
Umemwambia mke wako kwamba simtaki mamangu hapa?
Mke wangu nimwambia mimi mama sitaki kumuona nyumbani, mama aondoke, mama ni mbaya, ananibia maisha yangu, mwisho siku nitakosa mpaka kazi kwa ajili ya mama. Bora aendelee na maisha yake mama tu.
Mke wako amesemaje baada ya kusikia?
Mke wangu amesema ninakuachia uamuzi huo wewe kama mwanaume. Si mama mwenyewe, hilo si mama yako, mimi singili mama yako sikuona mimi mbaya, ngambia hakuna. Uamuzi natoa mwenyewe na kizangu timamu, mamangu mimi simtaki, mamangu ni mchawi, mshirikina, mama abaki na maisha yake. Sitaki kumuona mama nyumbani kabisa.
Kabla ya wewe kusema hutaki kumuona mama nyumbani, mke wako tayari naye alishasema hataki kumuona mama nyumbani. Hatuoni hapa kama kuna buka yule ndiye aliyekuweka wewe msukule, na yeye mpaka leo bado anakuja nyumbani kwako.
Ah. Kweli anakuja anaonana na mwanae Hadija, ila sasa hivi kilichobakia ni bado baki na maisha yangu. Naye nitafika stage naye mama Hadija naye huko na mamangu ni mzazi huko, wabaki na mbaya wote ni.
Basi ongea na mama, labda afanye nini ili haya mambo yaishi. Mwambie mama hapa, mama kwa sababu anakusikiliza, ajue atafanyaje ili haya mambo yaishi.
Haya mambo aishe.
Mwambie mama.
Mama mambo yaishe. Mama ukubali kama wewe ni mchawi. Uje uniombe msamaha mbele ya mkweo Hadija. Kwa mambo tulionifanyia ukubali mama. Hapo mimi nitakusamee, turudiane uhusiano kama zamani kama mama yangu.
Kwa nini aje akuombe msamaha mbele ya Hadija? Kwa nini asikuombe tu hapa basi? Kwa nini Hadija anahusikaje hapa?
Ehe. Hadija ni mkwewe. Kwa hiyo na Hadija nayo sio ugomvi. Kwa aje kuomba msamaha mbele ya mke wangu na mimi tukiwepo pale, na mambo tusuluhishe, turudi kama zamani.
Mama, unasemaje kuhusiana na hilo la kuomba msamaha mbele ya Hadija?
Wewe unavyomuona mtangazaji mtoto ana akili timamu? Wewe unavyomuona anavyoongea hivyo hivyo unafikia akili yake huyu?
Sijajua Hadija hapo ameingiaje. Huoni kwamba kweli ni Hadija mwenyewe bado tatizo?
Hadija ndo kila kitu, Hadija ndo chanzo matatizo yote.
Mimi hata siwezi kuongea, mimi naomba tu niishie hapa.
Unamsikia mama anakuambia hataki hata kuongea.
Bwana, mimi ndugu mdozaji nishaamua mwezi wapo, mama baki na maisha yake. Kwanza mama ananichanganya bwana, ndoke zangu, mama baki na uchawi wake na kila kitu, mama baki na maisha yake.
Mbona unakimbia?
Bwana ndo mama baki na mambo yake, mimi bwana ndoke zangu bwana.
Nashukuru mwanangu Juma, nashukuru kwa yote. Nashukuru mimi kiukweli, yani namwachia tu Mwenyezi Mungu juu ya hili. Kama kweli mimi nilishiriki kumfanyia mwanangu ubaya wote, Mwenyezi Mungu anilani. Kizazi changu leo ndo kinanigeuka mimi.
Mama, haya mambo sio ya kufikia huko kusema umlani, kwa sababu mtoto sio kwamba maamuzi yote ni yake.
Mimi nachomsubiria tu baba yake. Baba Juma, basi rudi, kila kitu kikae sawa mume wangu, mambo huko yanazidi kuharibika.
Sisi tunamwombea msamaha Juma mapema kwa sababu tunafikiria Juma inawezekana sio akili yake.
Mi mzazi, mi Juma mwanangu hajanikosea. Japokuwa tu mimi najua mwanangu sio akili yake. Sio akili yake Juma. Mimi nishamsamehe mwanangu, sio akili yake, najua sio akili yake.
Ili jambo tumeona ni jambo la ajabu, mtoto kumkataa mama yake, au umshirikisha dada yake kidogo.
Latifa anahangaika na mambo yake huko. Mimi nashindwa hata kuongea.
Tunakupa nafasi hapa kwenye kamera uongee na mkwe wa Hadija ajue kwamba anachofanya sio. Wakati tunamalizia.
Mimi ninachomwambia tu Hadija aendelee tu kunigonga. Mwisho wa ubaya aibu, akumbuke mimi Juma mwanangu, asinigombanishe na familia yangu.
Okay. Basi kwa leo tutaishia hapo mpenzi mtazamaji. Tumeongea na mama, tunafikiri tutaendelea kuwaletea updates na tutazidi hata sisi hata offline kuongea na Juma ili aweze kumsamehe mama yake, aweze kutambua kwamba anachomfanyia mama yake sio kitu kizuri. Kama tembelea channel yetu kwa mara kwanza, tafadhali subscribe leo uwe wa kwanza kupata kila video tunayokuwekea ya mtaani kwako. Asante.